Ni rasmi sasa na ni wazi ya kwamba kanisa la Masalio la Seventh Day Adventist liko chini ya uvamizi. Kanisa limeshambuliwa. Tuombe. Baba yetu aliye mbinguni, naomba kwamba Roho wako Mtakatifu aweze kutufunulia mambo haya tuyaelewe na tuweze kujipanga sawa sawa mbele zako vile ambavyo inastahili. Naomba katika jina la Yesu. Amina. Katika kitabu cha Ufunuo 12 na mstari wa 17 imeandikwa, kisha lile joka likapatwa na hasira kwa ajili ya huyu mwanamke, na likaondoka ili kupigana vita na watoto waliosalia wa huyo mwanamke, yaani wale wanaozitii amri za Mungu na kuushika ushuhuda wa Yesu. Maandiko yamesema ni kwa nini shetani analishambulia kanisa la Masalio? Ni kwa sababu linashika amri za Mungu zote na pia limeshika ushuhuda wa Yesu ambao ni roho ya unabii.
Imyaka
Baada ya miaka mingi ya kupanga wanajeshi wake kisiri ndani ya kanisa la Seventh Day Adventist, shetani amekuwa akiweka jeshi lake tayari kwa shambulio kama hili ambalo linaendelea.
10 kugeza ku myaka 15 ibarizwa mu itorero rya Rugarama, intara y'ivugabutumwa ya Rumaga, ku isi y'Amajyaruguru y'u Rwanda.
Leo nina taarifa nzito, nina mambo mazito ambayo ninakuletea, mengi ambayo haungetarajia kwamba yangetoka kwa kinywa changu nikuambie.
Nimubona bibaguye neza mubahe amashyi, kuko aba bana nicyo kibanezeza kubona ko ababyeyi babo, bakuru babo bahaye agaciro ibyo bakoze.
Lakini nitakuonyesha na tutasoma na wewe na tuelewe na wewe. Bwana asifiwe, kwa sababu katika kipindi kama hiki kuna watu ambao watasimama kuweza kutetea ukweli wa Injili vile ambavyo imesimama katika vizazi vyote kulingana na mapenzi ya Mungu.
Agashya kose mubona rwose mubahe amashyi, kuko nabo bagarutse gususuruka babikoze.
Kwenye somo lililopita la ishara kuu imeonekana, nilikuonyesha mambo ambayo yanaendelea ndani ya kanisa la Seventh Day Adventist, na ninakuhakikishia ya kwamba yanaonyesha ya kwamba uvamizi umefanyika katika kanisa la Seventh Day Adventist. Shetani amelishambulia kanisa kwa wakati huu. Kwa nini? Kwa sababu vita kuu wakati wa kwanza imefika. Sasa analishambulia mapema ili lidhoofike kabisa. Vita kuu ikianza, Mungu apate ya kwamba hana watu. Aibu kwa shetani, kwa sababu anavyozidi kufanya shambulio na ndivyo Mungu naye anavyozidi kuwasimamisha watoto wake ambao watatetea ukweli wa Injili ya vizazi vyote, ambao watasimama na kuutangazia ulimwengu kupitia kwa maisha matakatifu na kupitia kwa maneno ya kinywa chao ya kwamba Yesu haki yake inasimama. Nilikuonyesha ya kwamba mfumo mpya wa sifa na ibada ama praise and worship ambayo imeingia kwa kanisa la Seventh Day Adventist imeanzia North American Division. Ni mfumo mpya ambao umekumbatiwa na kushabikiwa na kufurahiwa sana na wasabato wote duniani, ila wachache tu ndio wanaona kwamba kuna shida ndani ya huu mfumo mpya. We ni mmoja wa wale ambao wanaelewa unabii, na hiyo ndiyo sababu unaona kwamba kuna kasoro ndani ya huu mfumo mpya, lakini wengine wote wa Adventista wa Sabato wamefurahia ya kwamba sasa ndipo kanisa limeamka na kuhakikisha ya kwamba umefika wakati wa kuagana na inabidi tutengane katika kanisa la Wasabato. Imebidi, sio eti tutatengana ni kutenganishe ama wewe watenganishe, imebidi kulingana na misimamo yetu ambayo tutaichukua. Huo mfumo mpya wa sifa na ibada unaohusisha muziki mbalimbali yenye densi na unenaji wa lugha kama za walokole umeanzia North American Division vile nimekuambia, na shetani ambaye anajua mashambulizi yake ametuma hilo limegonga Nigeria. Kwa nini Nigeria? Kwa sababu Afrika nzima inatazamia Nigeria kwa mambo mapya, style mpya za ibada. Naona hata filamu zao, movies za Nigeria vile ambavyo zimebadilisha maisha katika mataifa haya ya Afrika. Ndio maana unaona haya mambo yameingia kwa kishindo Nigeria. Ndipo mataifa ya Afrika yaweza kuigiza yale ambayo yanaendelea Nigeria.
What are you doing?
Come on, Monica. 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 Come on, Monica.
Money, what are you doing, sir?
Enemy.
Hallelujah. To the Lamb. Korana mana sanepelane. To the Lamb. Oh, hallelujah. To the Lamb. Jesus. Ay, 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 ay. Korada barasta teperada katela. Okele perenena saliatala. Ekoperanana Jesus, you are worthy, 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 worthy of my praise. Sokaparada seteliado. Okeberada stalianetaya. Take the next 45 seconds and tell him tonight that he's worthy. He's worthy of your praise. He's worthy, he's worthy.
Hao ni Wasabato, ndio wanaimba hivyo, ndio wanadensi hivyo, ndio wanaomba hivyo wakianguka, ndio wananena kwa hizo lugha. Hiyo ibada mpya ni ndani ya kanisa la Seventh Day Adventist. Na kwa sababu haya mambo yamekuja kwa wakati mmoja, ni kama wimbi zito linakuja, limegonga Nigeria, wakati ambapo limegonga Nigeria na kumbe Afrika ya Mashariki pia limeingia.
Ogenda kunyuka ensi, njagala omanye ekyowe kyajja, naye nga olitwala ki ekikuleetera okukyawa n'oyuzaawo oluganda? Wajja bwereere, ebikukyayisa abalala bikyamu. Guma olyekaako, muleke alyeka n'ogwo gwe mukwano. Mwana wa taata temulira kyabula musaayi. Ekyo kikoli musuka tufuna nakanga katono sika kinene kyaki. Agamaso kanulira bwerere, wajja bwerere, okayanira bwerere, ebikumalamu teri kyewajja nakyo kimanye, kiyoleka emirerembe. Wajja bwerere, oddayo oli mwerere, ebyo byokuma bagabane ku bwerere, duniya ya Mukama tuli mu kuberere, era tetemera bwerere. Agamaso kanulira bwerere, wajja bwerere, okayanira bwerere, ebikumalamu teri kyewajja nakyo kimanye, kiyoleka emirerembe. Wajja bwerere, oddayo oli mwerere, ebyo byokuma bagabane ku bwerere, duniya ya Mukama tuli mu kuberere, era tetemera bwerere. Amazima omululu gwaki? Ebyabanaku mubba byaki? Osanga w'amamotoka asatu n'oguyumba ogunene nga waliwo abazisula. Bayibuli musoma zaaki? Kyemmanyi Mukama gy'ali, mwabanyaga ebyabanaku n'abatesobola. Mukama abalaba, luli kyalumu yetalimba, musasulire buli maziga. Kiri ekikulwanisa senno obulamu n'obubuza. Agamaso kanulira bwerere, wajja bwerere, okayanira bwerere, ebikumalamu teri kyewajja nakyo.
Hawa nao ni Ambassadors of Christ Choir wa Rwanda. Nao hili wimbi la mabadiliko ya ibada katika kanisa la Wasabato limewakamata na ni mwanzo tu. Hii hali itazidi kuwa mbaya zaidi katika hali hii ya uimbaji wa kisasa wa msisimko na densi kanisani. Wenzetu wa Kenya nao waimbaji wa kikundi cha msanii hawachaachwa nyuma. Hivi ni kwa nini vijana wetu wamekumbatia sana huu uimbaji wa msisimko na densi? Tuliwaandaaje ili kukubali mfumo kama huu ambao umeingia kwenye kanisa la Wasabato? Ningependa nikuelezee, tega sikio. Ninasikitika kukuambia ya kwamba kuna kikundi kimoja ndani ya kanisa la Seventh Day Adventist ambacho kushtuka na kushtukia, kumbe tumekuwa tukipaka fisi rangi ya Kisabato, tukachukua fisi tukampaka rangi, ama tukachukua mbwa mwitu tukamvalisha mavazi ya ngozi ya kondoo, tukampaka rangi ya Uadventista. Huyu mbwa mwitu tukamweka miongoni mwa kondoo. Huyu mbwa mwitu amekula kondoo wa Mungu, amemaliza. Huyu mbwa mwitu ambaye tumempaka Uadventista anaonekana kama ni Uadventista, lakini sio Uadventista. Ni kundi ama jeshi la shetani ambalo limekula usabato kutoka kwa watoto, vijana na watu wazima. Maana watu wengi, hata wazee wa mama na wazee unaowaona kanisani, wamepitia hapo. Vijana ambao ni vijana wakubwa wamekomaa wamepitia hapo. Vijana wengine kanisani wako hapo. Watoto wengine wengi wako hapo, na tunafurahia sana. Nasikitika kukuambia ya kwamba chama cha Pathfinder ni project ya shetani ndani ya kanisa la Seventh Day Adventist. Ule uimbaji, zile dramu zao, zile drili zao, vile vitu vyote, yale mapambo na madoido mbalimbali ambayo wanafanya, kumbe tumekuwa tukikula usabato kutoka kwa watoto wetu. Unaona hawa watoto ndio wamekumbatia huu uimbaji mpya. Hivi vituko vinavyofanyika katika kanisa la Seventh Day Adventist nilikuonyesha kwa ili somo ambalo limepita, na yale makundi niliyokuonyesha yalikuwa ya vijana, yalikuwa watoto wa umri wa Pathfinder. Unakumbuka kikundi kama hicho? Hicho ni kikundi cha Waadventista wa Sabato vijana. Hao ni watu ambao ni wa Pathfinder. Na hawa nao, hao ni vijana wa Pathfinder. Hayo ni matokeo ya training ya Pathfinder ambayo tumekuwa tukiwafanyia ama kanisa limekuwa likifanya kwa hawa watoto wetu.
Todos são vencedores. Sabe por quê? Porque todos juntos nós somos imortais. Desbrava Viking! Imortais, imortais.
Believers all over the world, lift your voice and proclaim it. Glory to God, yeah. Hallelujah. Sing it like you're walking in favor.
Hili kundi nalo ni matokeo ya Pathfinder. Hawa wako kwenye chuo kikuu cha Waadventista huko Brazil, ndani ya kanisa la chuo kikuu. Hawa ni watoto ambao ni wa Pathfinder. Hayo ndio matokeo ya training ya Pathfinder. Nasikitika kukuambia, na usishangae nikikuambia hilo. Hii training ya Pathfinder, hiyo hiyo training unayoiona, hivyo vyombo unavyoona vikitumika ndivyo hivyo. Hivi vituko ambavyo wanavifanya ndivyo hivyo ambavyo naviona. Vimekuwa vikitayarisha vijana, watoto na wazee kupokea huo mfumo mpya wa densi kanisani. Hiki chama kimekula usabato kutoka kwa akili za watu na watoto. Neno la Mungu halimo vichwani mwao. Kama hakuna marching na drill zao na vingine, watoto hawangekuwa wanapenda Pathfinder. Labda kanisa lilileta hili kundi mwanzo pale likiwa na nia njema, lakini katikati hapo shetani amelivamia. Na kama unataka ushahidi wote wa kuonyesha ya kwamba hili kundi limetekwa na shetani, huo ushahidi ukiangalia tu kwa Pathfinder uko hapo, ushahidi wote. Vituko vinavyofanyika baada ya hapo, hivi ambavyo nimekuonyesha, hizi densi zote, hawa watoto ukiwapata kando hawapendi neno, wanachotaka tu ni zile drili na paredi, zile waride zao. Haya mambo yamekula kanisa letu, yamemaliza. Nasikitika sana. Na kanisa pale mwanzo lingefuata ushauri ambao Dada White alipeana, na kumbe aliona kwamba haya yangefanyika. Ni vile kanisa hata alisomi maandiko ya roho ya unabii. Aliweka statement nyingi pale, ila nitakusomea chache ambazo ukiona ukweli zinakemea uPathfinder. Katika Manuscript Releases volume 12 page 220 paragraph 3 ina maneno mazito ambayo kanisa lingefuata tangu mwanzo, hata chama cha Pathfinder hakingeanzishwa. Utaelewa vizuri hiki Kiingereza ambacho nitakisoma, ila nitajaribu kutafsiri, lakini elewa Kiingereza kinasema nini, maana haya mambo yanayotamkwa hapa ni kemeo kwa Pathfinder. Zile mbwembwe zao, yale madoido yao na ulimbwende wao, zile drili zao zote zinakemewa hapa. Acha nisome. When a church depends on parade, ceremonies and display, be sure that inward holiness is wanting. To make up for the absence of the Spirit of God, to conceal spiritual poverty and apostasy, the outward is made attractive, thus The Protestant churches are following in the footsteps of Rome, depending not on Christ, the divine teacher, but upon their ornaments and shrines. Acha nisome tafsiri yangu ya Kiswahili. Kanisa linapotegemea waride, sherehe na maonyesho, na hayo ndiyo yanayopatikana kwa Pathfinder, hiyo ndiyo Pathfinder kabisa. Hakika ni kwamba limepungukiwa na utakatifu wa ndani. Ili kufidia ukosefu wa Roho wa Mungu, ili kuficha umasikini wake wa kiroho na uasi wake, linajirembesha kwa nje ili livutie. Kwa jinsi hii, makanisa ya Kiprotestanti yanafuata nyayo za Rumi katika kutegemea madoido na madhabahu yao badala ya kumtegemea Kristo aliye Mungu mwalimu. Haya mambo ndiyo yaliandikwa na roho ya unabii miaka ya zamani kwa jicho la kuona ya kwamba kanisa baada ya kupoteza hali yake ya kiroho kupotea, baada ya Roho Mtakatifu kuhama, na baada ya umasikini wa kiroho kuingia, na baada ya uasi kuingia, wataanza kutumia parade ambazo ni waride, ceremonies ama sherehe. Sana sana haya mambo ya ceremonies unayaona wakati ambapo kuna induction ya Pathfinder, ndipo utaona hivyo vituko and display na maonyesho. Hayo ndio kanisa sasa linatumia hayo mapambo na madoido na mbwembwe ili liweze kuvutia watu. Na haya ndio mambo ambayo unaona yanawavutia watoto, wanaingia wana machi huko na hizo mbwembwe zote na hayo madoido mengine, lakini wakitoka hapo neno la Mungu haliko kwenye akili zao. Tunajaribu kufanya huu Pathfinder uonekane kana kwamba ni wa Adventista wa Sabato, tunajaribu kuweka mambo ya Kiadventista huko, hakuna, hayaingii kwa sababu akili za watoto zimechafuliwa na hali ya msisimko na entertainment ya kujaribu kuwa entertain, kuwatumbuiza watoto. Ni hali ya utumbuizaji na msisimko tu. Jambo jingine ambalo tena liliandikwa mapema sana kama kemeo, na ni vile watu hawakuwa wanasoma, ni kwamba kwenye hizo waride za Pathfinder anasema ya kwamba Yesu hayuko. Sikia, Manuscript Releases Volume 7 page 159 paragraph 1, neno linasema, those who follow in the footsteps of Christ will not seek for show and parade. Christ is not there. Wale wanaofuata nyayo za Kristo hawatatafuta maonyesho na waride. Kristo hayuko hapo. Kwa hivyo hivi vituko vya maparedi ya Pathfinder nini, sijui parade commander, sijui drills gani hizi, Christ is not there. Ni mbinu ya kujaribu kujipendekeza mbele ya ulimwengu, kuifutia kilimwengu, na imeharibu watoto wetu. Ndio hawa sasa unaona wanafanya vituko kanisani vya densi na vituko hivyo ambavyo nimekuonyesha. Na watu wakubwa kwa sababu wanapenda hizo waride za Pathfinder, marching yao na vitu vyao vyote hivi, misiki yao, yale madramu na vyote, sasa yametayarisha akili za watoto na watu wazima. Ndio maana sasa kupokea hii ibada ya kisasa, huo mfumo mpya ambao nimekuonyesha, kuupokea sio shida, inakuwa ni furaha kwa sababu hivyo ndivyo wamelelewa. Neno lingine ambalo anasema ni kwamba hizi waride kama za Pathfinder hasihusiani ama hasina sehemu katika huduma ya Kristo ama katika kumhudumia Kristo. Katika kitabu cha Signs of the Times, August 27, 1894, paragraph 8 inasema, the service of Jesus does not consist in outward show simply. It is not a matter of form and ceremonies, of parade Exclamation, gestures, noise and display of the commonplace passions. Pure religion consists in keeping the heart and mind in communion with the great leader Jesus Christ. Hayo mambo ni mazito na hayo yote nimeyataja unayapata kwa Pathfinder, na tulionywa tusiyafanye hayo. Acha nisome kwa Kiswahili. Utumishi wa Yesu hauhusishi mapambo au muonekano tu wa nje. Hauna mambo ya madoido na sherehe, ya waride, mishangao au misisimko, wala ishara za mikono, kichwa na miguu, yani gestures, kelele na muonyesho wa shauku za kidunia. Dini safi ni kuutunza moyo na mawazo katika hali ya mawasiliano na Yesu Kristo aliye kiongozi mkuu. Mtumishi wa Mungu tena katika kitabu cha Child Guidance anatuambia ya kwamba tuwaambie watoto ya kwamba dunia hii sio uwanja wa waridi, wa maparedi haya yao. Anasema katika Child Guidance page 157 paragraph 3, they, akimaanisha watoto, they should be taught that this world is not a parade ground but a battlefield. All are called to endure hardness as good soldiers. Watoto wafundishwe kwamba dunia hii si uwanja wa waride, bali ni uwanja wa vita. Wote wameitwa kuvumilia shida kama wanajeshi wazuri. Ombi langu kwako, kama we ni mzazi unayempenda Yesu na unayempenda mtoto wako na ungependa ya kwamba atayarishwe kiakili, kiroho na kimwili, ili awe tayari katika maisha haya, ajawe na neno la Mungu na hatimaye aingie kwenye ufalme wa mbinguni, na kuomba kwa heshima na unyenyekevu, muondoe mtoto wako kwa chama cha Pathfinder. Huyo ni mbwa mwitu ambaye tunajaribu kumpaka usabato, lakini anakula usabato kutoka kwa watoto wetu. Nasikitika sana kukuelezea hili, lakini uzuri ni kwamba tumefikiria na wewe, tumesoma na wewe na tumeona na wewe. Kwa hivyo nakuomba mzazi mwaminifu, ondoe mtoto wako kwa Pathfinder. Mkalishe nyumbani kwako, umfundishe neno la Mungu wewe peke yako. Mfundishe wewe kwa mfano wako na kwa maneno yako, aweze kushika neno la Mungu, aweze kujitayarisha. Ni ombi nimefanya. Na mbona hii ibada ambayo inaendelea kanisani imekubalika hivi? Jibu ni kwamba hii ibada ya sasa, huo mfumo mpya tunaouona unaoendelea na ambao sasa utafanya Pathfinder nayo iwe mbaya zaidi kuliko hapa, kwa sababu hili wimbi linakuja na limefika. Huo uimbaji mpya na mfumo mpya wa ibada na sifa umeidhinishwa na viongozi wetu wa General Conference of Seventh Day Adventists. Ni uimbaji ambao umeidhinishwa na una kibali cha viongozi wa kanisa. Je, ninawasingizia? Hapana. Ningependa viongozi wenyewe waseme. Na kabla hata viongozi hawajasema, ningependa uangalie unyamavu wao, na cha pili uangalie mapokezi, na cha tatu sikia huyu kiongozi wa North American Division, mahali General Conference iko na mahali ambapo huu mfumo mpya wa uimbaji wa sifa na ibada umeanzia. Kiongozi Alexander G. Bryant, tarehe 28 mwezi wa 5, kwenye video walioweka kwenye ibada katika kanisa la Patmos SDA, nilikuonyesha hii kilipu mwaka uliopita. Baada ya waimbaji kuimba na kumaliza, huyo president wa North American Division alisimama akasema ya kwamba wamekutana viongozi zaidi ya 2000 wa kanisa la Seventh Day Adventist duniani pote, na wakaidhinisha ya kwamba huo ndio uimbaji ambao wanautaka.
Uimbaji wa kisasa ndio wanataka kanisa liwe kanisa la kijamii linalohudumia jamii, sio kanisa linalomtukuza Yesu. Sasa kanisa ambalo linakubalika kwenye jamii, na ili kanisa likubalike na jamii, kwa sababu kanisa ama jamii linaonekana kupendelea uimbaji wa densi na miziki na haya mengine. Akasema ya kwamba huo ndio uimbaji ambao wameidhinisha kama viongozi zaidi ya 2000 wa kanisa la Seventh Day Adventist duniani. Acha nikuonyeshe hiyo klipu ya Patmos SDA, ndiyo hiyo.
Say, rise up. We need your anointing. Rise up. Rise, rise up. Rise up in this place. Say, rise up. We need your anointing, God. We need your spirit, God. We need your healing, God. Rise up. Rise up in this place.
Hao waimbaji walipomaliza kuimba, ndipo president akasimama akasema mambo yafuatayo. Nimekuelezea aliyoyasema, lakini sasa yasikie kwa Kiingereza kwa masikio yako mwenyewe.
Amen, everybody. Amen. I travel all over this division, and I meet with world leaders. In fact, I met just with 2,000 world leaders just this past Tuesday and Wednesday. And you know what the emphasis is in the world church? Is to have a place like this place. Is to turn our worship centers into community places that will serve the needs of the people that Jesus Christ died for. We have another word, we call them centers of influence, but it's about how do we take our places of worship and turn them from places that just gather for 2 hours a week to a place that serves the community 7 days a week. And I would like to thank Pastor Doggett for your leadership and your vision in leading this congregation in that regard. But the Seventh-day Adventist Church is moving in that direction.
Na siye huyo tu, nilikuonyesha hii klipu ya kanisa la Toronto East la Canada huko. Baada ya kufanya hizo ibada chafu ambazo unaziona hapo, na watu wachache kwenye kanisa wakainua kilio wakisema, hiyo ni nini mnafanya ndani ya kanisa la Seventh Day Adventist? Pastor wa hilo kanisa na yeye alisimama akapeana statement, akapeana taarifa kwa kanisa dunia nzima isikilize, na akasema kanisa hilo la Toronto linatimiza ujumbe wa kanisa la Seventh Day Adventist. Akasema mambo kama yale ya yule president wa North American Division ya kwamba kanisa la Seventh Day Adventist sasa linatakikana liwe kanisa linalokubalika kwa jamii, lihudumie jamii vile ambavyo jamii inavyotaka. Na yeye akatumia yale yale matamshi. Kwa hivyo akasema wanataka washirikiane na madhehebu mengine ili wafikishe injili kwa jamii. Akasema kwa hivyo huu ushirikiano ni ushirikiano ambao umekubalika na kanisa kwa ujumla. Kuleta waimbaji wasio Waadventista ndani ya Sabato wafanye vituko ndani ya kanisa na ibada zao, ili watufundishe sisi Waadventista namna ya kuabudu, namna ya kuhubiria watu wa nje.
Following recent events at our church, we here at Toronto East stand together, united in the core belief that united we stand, divided we fall. We are united by the Spirit of Christ, and through His grace we strive to serve on higher ground. We are desirous as a church to engage the community through various means, such as collaboration with different faith groups. We now operating 2 food banks, which served every Thursday in combining both to feeding over 600 people every Thursday. We have engaged the community in prayer walks.
And other missionary endeavors. We try to do so in a way that does not compromise the integrity of the church and the core beliefs of the Seventh-day Adventist Church.
Sasa pastor anasema ya kwamba furaha yake ni kwamba baada ya kuliangusha kanisa la Seventh Day Adventist kwenye eneo lile na kulifanya liwe kanisa la jamii, akasema ya kwamba ana furaha ya kwamba watu wengi sana sasa wamejiunga na kanisa hilo hilo lao, ya kwamba watu wamekuja wengi, na baada ya watu kuja wengi na mapato nayo ama pesa zinazoingia kanisani zimekuwa nyingi. Kwa hivyo shida ama lengo la kanisa ama uongozi wa kanisa sasa hivi ni kwamba idadi ya watu iwe kubwa. Wanataka kuwa na mega churches, makanisa ambayo yanahudhuriwa na watu wengi, ndipo wacha watoe sadaka nyingi na zaka nyingi. Maana hayo ni neno ambayo pastor atayasema, utamsikia akisema ya kwamba baada ya kuruhusu hivyo vituko, hivyo vitimbi ndani ya kanisa letu, sasa watu wamekuja wengi na wametoa zaka ajabu.
Since September last year, our church has grown. Not just by members, but financially. Our church got to the point where within 2.5 months, we raised over $175,000.
Na akasema kwamba kwa muda wa miezi miwili tu wamekusanya pesa kutoka kwa washiriki zaidi ya dola 175,000. Ukigeuza hizo pesa siwe za Kenya ni mamilioni ya pesa kwa muda wa miezi miwili. Kwa hivyo anasifu huo mtindo mpya akisema ya kwamba utaleta washiriki kanisani na pesa nazo siwe nyingi. Lengo la kanisa sasa hivi sio usafi wa kiroho ama usafi wa imani, ni wingi wa watu na kiasi cha pesa kinachoingia kanisani. Na ndio maana unaona tatizo la viongozi wa kanisa letu sasa hivi, mahubiri yao, kila kitu wanachokifanya unasikia ni upande wa matoleo, matoleo, matoleo. Kanisa mahali limefikia sasa hivi ni idadi tu ndio inatakikana. Wapatise watu hata kama ni wapichi kiasi gani, bora tu waingie, ionekane kwamba na sisi tumepatisa, tumepatisa. Ndio watu wataingia kwa kanisa la Seventh Day Adventist wengi, kwa sababu wataona ya kwamba mbona tunajisumbua kwenda kanisa la mbali na ile ibada ya mbali huko ya Jumapili imekuja kwa SDA. Sasa wacha tujiunge hapa, maana ibada yetu imeingia hapa, na ndio sababu watakuja. Nimekuambia ya kwamba shetani amepanga ya kwamba afanye hili shambulizi, kwa sababu shambulizi kuu nalo ndilo hilo nyuma yake linakuja la ibada ya lazima. Anashambulia kanisa ili lidhoofike, ili wimbi likija ligonge kanisa mara moja, shetani aseme nimeshinda vita. Bwana asifiwe, kwa sababu neno la unabii lilisema ya kwamba haya mashambulizi yanapofanyika, hili giza la ibada linapoingia, nuru ya watoto wa Mungu itaanza kuangaza na itaonekana ya kwamba ni nani wa Mungu na ni nani wa shetani. Nimekuambia ya kwamba imebidi sasa, imefika ama umefika wakati wa kuagana. Inabidi tuagane, kwa sababu maamuzi yetu ndiyo ya sasa yatatuweka kwa upande mmoja au upande mwingine. Katika kitabu cha Last Day Events, page 172 paragraph 3, anasema divisions will come in the church. Two parties will be developed. The wheat and the tares grow up together for the harvest. Migawanyiko itakuja kanisani. Makundi mawili yatajitokeza. Ngano na magugu vitakomaa pamoja ili kuvunwa. Makundi ndiyo haya sasa yanajitokeza, na inabidi yajitokeze kwa sababu shetani anadhani ya kwamba analigonga kanisa aliangamize. Wakati ambapo analigonga na giza lake la ibada, ndipo nuru ya watoto wa Mungu itang'aa. Nimekuambia ya kwamba makundi mengi siku zilizopita, makundi yamefanyika mengi sana ndani ya kanisa la Seventh Day Adventist. Kanisa limegawanyika kwa msingi wa kitheolojia, mafundisho ya makundi mbalimbali. Makundi mengi yamejitokeza ya Wasabato ambao wanasema ya kwamba wao ndio wana nuru kuliko wengine, na ni makundi mengi ambayo hauwezi kuhesabu.
Kila kundi likisema ya kwamba hilo kundi linasema sisi ndio tuna present truth. Wale wanasema hapana, ni sisi ndio tuna present truth. Na wale wanasema hapana, sisi ndio tuna present truth. Hili wimbi linapogonga kanisa, haya makundi yote yatakuwaje? Yesu alisema wakati wa mavuno ambao ndio huu unaingia, wakati wa hukumu ya walio hai kuanza, na ni wakati huo huo ndipo tena ibada ya lazima ya Jumapili inaingia, na wakati huo huo ndipo rehema kwa Wasabato inafungwa. Ni mambo ambayo yatafanyika kwa wakati mmoja, ndio inaitwa mavuno. Yesu alisema ni nini kitafanyika? Mathayo 13 mstari wa 30. Magugu na ngano viachwe vikomae pamoja. Halafu viacheni vyote vikue pamoja hata wakati wa mavuno. Na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu, muyafunge matita matita, mukayachome, bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu. Yesu amesema huu wakati ukifika vile ambavyo umefika, malaika wanaambiwa wafanye nini? Wachukue watu waovu ambao ni sawa na magugu, wawafunge matita matita. Usishangae unapoona vikundi mbalimbali kwa kanisa la Seventh Day Adventist. Ni malaika wanaendelea kufunga magugu matita matita, kila mtu kulingana na uamuzi wake na uchaguzi wake. Na ndiposa nasema msabato jihadhari na uchaguzi unaofanya, kwa sababu huenda ikawa kwamba uchaguzi unaofanya ndio utaandikwa mbinguni kama uchaguzi wako wa mwisho. Makundi makundi ambayo ni ya uasi ambayo unajiunga nayo, utaandikiwa kwamba hili ni tita lako, fungwa huko. Hili ni tita lako, fungwa huko. Maana anasema kitakachojitokeza kwanza ni magugu kufungwa matita matita. Kabla ngano hata haijaonekana, magugu ndio yataonekana yafungwe. Kwa hivyo haya makundi ambayo yametokeza mengi ndani ya kanisa la Seventh Day Adventist ni matita matita, ambapo magugu yanaendelea kufungwa yachomwe. Na uvamizi kama huu ukifanyika, hayo makundi yatajiunga hapo. Na sheria ya Jumapili nayo ndiyo hiyo nyuma yake inakuja, ndio sasa itamaliza kila kitu, itafagia wote kutoka kwa imani safi, wapaki wale wachache ambao ni sawa na ngano, au wale waaminifu ambao watasimama kutetea Injili. Kipindi hiki ambapo shetani amefanya uvamizi, anaamini ya kwamba amelidhoofisha kanisa, lakini Bwana asifiwe ya kwamba kuna watu ambao watasimama wakati ambapo itaonekana hata dunia ishangae ya kwamba Waadventista wa Sabato hivi siku hizi kumekuwa nini? Maana mimi mmoja aliniuliza ya kwamba kweli hawa ni Wasabato ama namna gani? Sasa nashindwa cha kueleza. Lakini Bwana asifiwe kwa sababu kuna Wasabato ambao watasimamia ibada ya kweli. Watasimama katika ibada ya kweli. Maana neno la Mungu lilisema mapema kwenye roho ya unabii katika kitabu cha Testimonies volume 5 page 8 paragraph 1. Mtumishi wa Mungu anasema, The Lord has faithful servants who in the shaking testing time will be disclosed to few. There are precious ones now hidden who have not bowed the knee to Baal. In the daytime we look toward heaven, but do not see the stars. They are there, fixed in the firmament, but the eye cannot distinguish them. In the night we behold their genuine luster. Kwa hivyo hili giza ambalo limeingia ndani ya kanisa, shambulizi hili ni kama giza ambalo limeingia ili nyota za Mungu ziweze kuonekana. Bwana asifiwe. Nyota za Mungu zionekane wakati wa giza, ya kwamba kumbe kulikuwa na nyota, kumbe kuna ibada safi ndani ya Wasabato. Kwa Kiswahili anasema Bwana ana watumishi waaminifu ambao watadhihirika wakati ule wa kutikiswa na kujaribiwa kwa kanisa. Kuna watu wa thamani kubwa ambao kwa sasa wamefichwa, ambao hawajampigia Baali magoti. Mchana tuangaliapo angani hatuzioni nyota, ziko wima pale angani, ila jicho haliwezi kuziona. Usiku ndipo tunapoona uangavu wao wa hakika.
Hili wimbi ama huu uvamizi wa shetani sasa hivi ni wa kubainisha kati ya nyota za Mungu na wala ambao hawana nuru yoyote ya mbinguni. Nashukuru Mungu ya kwamba we ni mmoja wa wale ambao watakuwa nyota za Mungu watakao ng'aa na kudhihirishia ulimwengu ibada safi, ambao watasimama kanisa litakapotikiswa na ibada ya lazima, ambao watasimama kuonya ulimwengu ya kwamba ibada ya Mungu sivyo, ni hivi kulingana na maandiko matakatifu. Sasa naleta jambo jingine ambalo ni zito. Je, ukijikuta ndani ya kanisa la Victory Sanctuary Seventh Day Adventist Church Nigeria,
Come and see what the Lord has done.
ukijikuta ndani ya hili kanisa na hii ibada ya aina hii na hizi densi za aina hii na huu muziki wa aina hii na haya mapepo yote, utafanya namna gani?
Give me chance. I want to praise everybody.
Je, utavumilia ukae pale ama utatoka? Na ukitoka utaenda wapi? Maana haya ndiyo sasa yale makundi ambayo nimekuonyesha ya Waadventista wa Sabato waasi, yanakuambia kwamba toka hapo kuja hapa, hiyo imekuwa Babeli, toka hapo kuja hapa, sisi ndio remnant. Na wale wengine wanasema hapana, ni sisi kuja hapa, maana ona kanisa limechafuka, na kwa kweli limechafuka. Sasa hii michafuko inapotokea, je, tulihame kanisa la Wasabato? Na tukilihama tuende wapi? Bwana asifiwe, kwa sababu mapema haya mambo yalionekana kwamba yangetokea na ushauri ukapeanwa mapema, ni nini utafanya? Je, uasi kama huu utakapozidi ndani ya kanisa, tutalihama kanisa la Wasabato? Tutasema kanisa limekuwa Babeli, tokeni kati yake watu wa Mungu? Nilikuonyesha kwenye ile video ya Nikufa na Kupona ya kwamba mtumishi wa Mungu alisema ya kwamba usiwaite watu watoke kwa Wasabato kwa sababu utawapeleka wapi ambapo shetani haingii? Ni ushirika gani huo wewe unao safi sana ambao shetani hawezi kuingia? Na tena ni lazima utoke kwenye ibada kama hiyo ya Nigeria. Sio vizuri ukae hapo. Utaenda wapi? Kabla sijakuonyesha utaenda wapi, maana tutasoma na wewe. Neno la Mungu limetuonyesha hizo ibada zikichafuka hivyo kwa kanisa la Seventh Day Adventist kama hiyo ya Nigeria, ibada kama hiyo usikae hapo ndani na kuomba. Nitakuonyesha neno la Mungu linasema nini, ni nini utafanya kipindi kama hicho kikifika, ama ukijikuta wewe ni mshiriki wa hilo kanisa utafanya nini, au ibada zote za Wasabato sikiwa hivyo makanisani pote itakuwa nini. Nitakuonyesha. Kwanza nataka nikuonyesha ya kwamba neno la Roho ya unabii linasema usikae kwenye hiyo ibada. Kwa nini? Kwa sababu anasema ya kwamba Roho Mtakatifu hayuko kwa hilo kanisa. Roho Mtakatifu ashalihama. Nitakusomea, tutasoma na wewe. Ukiona ibada ya tensi na muziki na hizo lugha wanazonena na hizo ibada chafu, jua ya kwamba Roho Mtakatifu ashahama kutoka kwa hilo kanisa. Kwa hivyo kwa mamlaka ya neno la Mungu ni kwamba ili kanisa la Sanctuary Seventh Day Adventist Church hiyo ya Nigeria, Roho Mtakatifu ashahama. Ndio maana unaona hivyo vituko. Na anasema ya kwamba hizo ibada zinazofanyika hapo zinachafua akili. Zikichafua akili hautafanya maamuzi mema. Na anasema ya kwamba ibada kama hiyo ambayo nimekuonyesha ukiziona zinafanyika, ujue ya kwamba mashetani wako hapo kwa hilo kanisa. Mapepo ndio wako hapo, wanadensi nao, wanaabudu nao, wanafanya sherehe ndani ya hilo kanisa. Acha nirudie hii statement, maana ndio ina hii taarifa yote ambayo nimekuambia ya kwamba ibada kama hiyo Roho Mtakatifu amehama, mapepo wameingia, ndio sasa wanafanya ibada hapo ndani. Na wewe ukibaki ndani ya hilo kanisa utakuwa na abudu na mapepo, akili yako itachafuka na hautafanya maamuzi mema, utakuwa umechafuka kabisa. Neno hilo linapatikana katika kitabu cha Selected Messages book 2 page 36 paragraph 2 and 3. Anasema, the things you have described as taking place in Indiana, the Lord has shown me would take place just before the close of probation. Every ungood thing will be demonstrated. There will be shouting with drums, music, and dancing. The senses of rational beings will become so confused that they cannot be trusted to make right decisions. And this is called the moving of the Holy Spirit. The Holy Spirit never reveals itself in such methods, in such a bedlam of noise. A bedlam of noise shocks the senses and perverts that which, if conducted aright, might become a blessing. The powers of satanic agencies blend with the din and noise to have a carnival, and this is termed the Holy Spirit is working. Mambo mazito hayo, wacha niyaongee kwa Kiswahili. Mambo haya umenieleza kwamba yametokea pale Indiana. Bwana amenionyesha kuwa yatatokea muda mfupi tu kabla ya rehema kufungwa. Kila jambo la kukera litaonekana. Kutakuweko na kupiga kelele na ngoma na muziki na kucheza dansi. Akili za wanadamu zitachanganyikiwa kiasi kwamba hawataaminika kufanya maamuzi bora. Na hii inaitwa tendo la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu kamwe hajidhihirishi kwa njia kama hizi, kupitia kwa kelele hizi za uwazimu. Kelele za uwazimu hushtua akili na kupotosha kile ambacho kingeendeshwa vizuri kinaweza kuwa mbaraka. Nguvu za mashetani huchanganyikana na hizi kelele nyingi na wanafanya sherehe. Na hili linatajwa kuwa ni kazi ya Roho Mtakatifu. Kwa hili neno, roho ya unabii imetuambia ya kwamba ukiona ibada kama hizi zimevamia kanisa la Wasabato, ukijikuta kwenye ushirika ambapo ibada kama hii ya Nigeria inafanyika, anasema ukikaa pale ni mapepo tu ndio wamebaki ndani wakifanya sherehe ndani ya kanisa. Limevamiwa na mapepo. Je, mtoto wa Mungu utafanya nini? Neno la Mungu lina recognize, linatambua makanisa aina mbili. Kanisa kubwa ambapo tunajumuika wote, na ndiyo makanisa haya ambapo tunaabudu, na kanisa la pili ni kanisa dogo la nyumbani, home church. Hayo ndiyo makanisa mawili tu ambayo kanisa la Mungu linatakikana kuwa nayo, home church ama corporate worship, hii ya watu wengi. Na ndio hii sasa corporate worship imeingiliwa na virusi hivi ambavyo nimekuonyesha. Biblia inatambua home churches, na huu ndio mfumo ambao tena tunaingia kwao, upende usipende. Home churches ndizo zitatumika katika kipindi hiki cha mwisho. Kwa hivyo jibu sio kutoka kwa kanisa la Wasabato na ujiunge na makundi ya waasi ambao wanajiita wao ndio wana ukweli. Hilo limekataliwa na roho ya unabii. Nitakuonyesha kwenye maandiko matakatifu na kwenye roho ya unabii ambapo tunashauriwa ya kwamba uasi kama huu unapofanyika ama unapoonekana, watu wa Mungu warudi kwenye home churches. Ukijikuta kwenye ushirika kama ule wa Nigeria, afadhali ufanyie ibada nyumbani. Corona style. Unakumbuka kipindi cha corona tumefanyia ibada nyumbani, home churches. Na hata tulikuwa tunatoa zaka na sadaka vizuri sana. Hili ndilo linalotambulika. Michafuko kama hii ikiingia kwa makanisa, itabidi watoto wa Mungu hawataacha watoto wao wakae ndani ya makanisa. Kanisa kama lile la Nigeria, eti unaacha mtoto wako anashuhudia yale, anashiriki kwa hizo densi, eti hata we mwenyewe sasa umeketi hapo ndani unashiriki na mapepo. Hapana, toka kwa hilo kanisa ujiunge kwa kanisa la nyumbani. Neno la Mungu linatambua home churches. Unakumbuka katika kipindi cha mitume, katika kitabu cha Matendo ya Mitume, taarifa ambayo iko imejaa pale ni kwamba walikuwa wanafanyia ibada nyumbani baada ya kunyimwa nafasi ya kuabudu kwenye masinagogi. Walikuwa wanafanya home churching ama home churches. Ndilo Paulo anataja katika Warumi anapotaja kanisa mojawapo. Warumi 16 na mstari wa 3 hadi 5 anasema, wasalimuni Priscilla na Akila, watumishi wenzangu katika Kristo Yesu. Lisalimuni pia kanisa linalokutana nyumbani mwao.
Kwa hivyo nyumbani mwao Priscilla na Akila kulikuwa na a home church, mojawapo ya home churches nyingi, ila alitambua hiyo ipewe salamu. Sio wakati huo tu, vizazi vyote vya mateso baada ya hapo, vipindi vyote vya mateso wakati wa Dark Ages, watu wa Mungu walikuwa wanafanyia kanisa manyumbani mwao, ikishindikana kama Waldenses walikuwa wanafanyia milimani au misituni. Lakini sasa tunazungumzia home church. Maana baada ya home church, kipindi hiki cha mateso kinapoingia, watoto wa Mungu hawatapata nafasi ya kuabudu katika makanisa haya yetu makubwa. Na kwenye ile video iliyopita nilikuonyesha ya kwamba makanisa yetu haya ambayo tumejenga, watakayoyatumia ni wasabato waasi ambao watapokea alama ya mnyama. Wale wasafi watakuwa wanafanya the loud cry, watakuwa wanapeana onyo kuu la mwisho, na watakuwa wanafanyia ibada nyumbani ama za manyumbani, home churching, ama porini hatimaye. Je, roho ya unabii nayo inatambua home churches? Yes. Testimonies volume 6 page 360 paragraph 2 and 3, ambayo ni chapter 44 paragraph 1 and 2. Christ has said, where two or three are gathered together in my name, there am I in the midst of them. Matthew 18 verse 20. Wherever there are as many as two or three believers, let them meet together on the Sabbath to claim the Lord's promise. The little companies assembled to worship God on his holy day have a right to claim the rich blessings of Jehovah. Kristo amesema, kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Mathayo 18 mstari wa 20. Popote pale ambapo kuna kiasi cha watu wawili au watatu, wacha wakutanike pamoja siku ya Sabato, wadai ahadi ya Bwana. Hayo makundi madogo madogo yanayokutanika kumwabudu Mungu katika siku yake takatifu yana haki kudai mibaraka tele ya Yehova. Limeeleweka? Twende kwa sehemu nyingine ambapo anasema ya kwamba baba na mama wawe instructors kwa home church. Kwa hivyo anatambua home church, mbingu inatambua home church. Child Guidance page 401 paragraph 4 anasema, I speak to fathers and mothers. You can be educators in your home churches. You can be spiritual missionary agencies. Let fathers and mothers feel the need of being home missionaries. The need of keeping the home atmosphere free from the influence of unkind and hasty speech. Kwa Kiswahili, nawaambia kina baba na kina mama, mnaweza kuwa walimu kwenye makanisa yaliyomo ndani ya nyumba zenu. Mnaweza kuwa watume kwenye utume wa kiroho. Baba na mama, iweni na haja ya kuwa wamishonari wa nyumbani. Iweni na haja ya kutunza mazingira ya nyumbani yawe bila mfuto wa maneno mabaya yenye hasira. Kwa hivyo roho ya unabii inatambua home church, kanisa ya nyumbani, ambapo walimu wakubwa ni baba na mama. Mahali wawili watatu wamekutanika, Bwana yuko pale na hata anawamwagia Roho wake Mtakatifu. Na sehemu nyingine ambapo anatambua home church ni wakati ama kwa kazi ya Sabbath School. Anasema katika Counsels on Sabbath School Work page 185 paragraph 2. Instruction in regard to conducting the Sabbath School should, to a large degree, be given in the home churches. For the labor can be made more direct and the results would be more permanent if instruction is given at home. Maelezo juu ya jinsi ya kuiendelesha shule ya Sabato inapasa mengi yapeanwe kwenye makanisa ya nyumbani, kwa maana hiyo kazi inaweza kufanywa moja kwa moja na matokeo yatakuwa ya kudumu iwapo maelezo hayo yatapeanwa nyumbani. Ni nini tumesoma na wewe? Ni kwamba ukiona uasi na machafuko na ibada chafu imeingia kwa kanisa, Rudi kwa home church. Mnaweza fanya ibada ambayo mbingu itaikubali. Na anasema kwamba kwa hizo home church muombe kwamba Mungu awamwagie Roho Mtakatifu. Na hata katika kitabu cha Zekaria 12 mstari wa 10 anasema ya kwamba Mungu anaenda kumwaga Roho wake Mtakatifu, na anaonyesha ni kwenye mazingira ya home churches. Hapo ndipo tunaingia. Mchafuko ama makanisa yakigeuka yawe kama lile la Nigeria. Toa watoto wako hapo, na familia mbili tatu ambazo zitaona kwamba siko pamoja, anasema ya kwamba zinaweza kuunganika, wafanye home church worship. Na pale anasema ya kwamba muwe mnaimba genuine revival songs. Imba nyimbo za kuleta uamsho, za kuleta uhuisho wa kiroho. Muachane na hizi nyimbo za papeli ambazo zimeanza kuimbwa za densi na kurukaruka na kuanguka ndani ya kanisa. Huo ndio ushauri ambao nilikwambia ya kwamba nitakupatia ushauri mzito. Lakini fungua macho, kwa sababu mfumo wa home churching, home churches, huo ndio sasa tunaingia. Na itabidi, kwa sababu sheria zitakuwa kali mpaka ibada za kanisani hazitafanyika. Zitafanyika gani? Home churches. Corona ilikuwa kionjo, na nashukuru Mungu ya kwamba haya yalifanyika, ndipo watu wakaelewa kwamba kipindi cha corona kwamba kumbe kuna home church. Hata sio eti tungoje uasi uwe mbaya kwenye kanisa. Hata sasa hivi wazazi, fanyeni ibada nyumbani mwenu. Kusanya watoto wenu, muwe na ibada safi asubuhi na jioni, fanya ibada nyumbani mwenu. Mungu anataka sana kwamba kanisa la nyumbani liweze kuwa imara, ndipo kanisa kuu liweze kuwa imara zaidi. Tushike hayo, na kumbuka nimekuambia ya kwamba tunaelekea kwenye kipindi cha kuagana, na inabidi kwa sababu ya maamuzi mbalimbali. Tunaambiwa ya kwamba mahali tunaingia sasa ni kwenye the final crisis, kwenye vita kuu ya mwisho. Wakati ambapo Yesu alikuwa anaingia kwenye final crisis na wanafunzi wake wakiingia pamoja naye, aliwapa neno moja, na ndilo anatupatia, na ndilo nataka nikusomee. Anasema katika kitabu cha Mathayo 26 mstari wa 41, anasema kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Watch and pray. Hilo ndilo neno tumeambiwa. Watoto wa Mungu, tuanze kuomba. Ikiwa hatukuwa tunaomba, tuanze kuomba na kuomba na kusihi, kwa sababu tusipoomba na kukesha tutaanguka kwenye haya majaribu ambayo yameingia tayari kwa kanisa, na bado makubwa yanakuja ya hii ibada ya lazima. Tumeachiwa neno kesha na kuomba. Pia katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Yesu alipokuwa anaondoka aliwaambia wanafunzi wake ya kwamba wasiondoke Yerusalemu. Na mimi nakuambia ya kwamba usiondoke Yerusalemu, usiondoke, baki kwa kanisa la Seventh Day Adventist, lakini uwe unafanya jambo moja ambalo nitakusomea hapa mbele. Matendo 1 mstari wa 4, hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Bwana ambayo mlisikia habari yake kwangu. Habari gani hii? 1 mstari wa 8, Matendo. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Mwenzangu, mahali sasa hivi tumesimama ni pale ambapo wanafunzi walikuwa wamesimama Yesu alipowapatia hili agizo. Ni kipindi ambapo tunangoja ya kwamba Mungu aweze kutumwagia Roho Mtakatifu kwa nguvu za Pentekoste ili kazi ya Mungu ya onyo kuu la ulimwengu liweze kutolewa. Tumesimama pale pale na agizo hili ni letu ya kwamba tungoje ahadi ya Bwana itimie. Lakini Yesu amesema tufanye nini? Tukeshe na kuomba. Na sikia jambo ambalo wanafunzi walikuwa wanafanya katika zile siku 10 walizokuwa wanangoja Roho Mtakatifu. Walikuwa wanafanya nini? Neno linasema Matendo 1 mstari wa 14. Hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali pamoja nao wanawake na Mariamu mama yake Yesu na ndugu zake. Kwamba hilo kundi lilichukua muda wa prayer and supplication. Walikuwa wanafanya maombi, sio mchezo.
Hilo kundi lote, watu ambao walikuwa wamegawanyika zamani, siku chache zilizopita walikuwa wanazozania vyeo katika serikali ya Yesu, walinyenyekea, wakaungama dhambi zao, wakashikana, wakaomba kwamba Mungu aweze kuwasamehe na aweze kuwajaza na Roho Mtakatifu, na hilo ombi likatimia. Sikia vile mtumishi wa Mungu anatuambia ya kwamba nasi tujiunge kwenye makundi ya kuomba, maana Roho Mtakatifu atamwawa kwa namna ya kuomba. Reflecting Christ, page 121, paragraph 4. A few neighbors may meet together to pray for the Holy Spirit. Let those who cannot leave home gather in their children and unite in learning to pray together. Majirani wachache wanaweza kukutana pamoja waombe wapewe Roho Mtakatifu. Wale wasioweza kutoka nyumbani, hebu wawakusanye watoto wao wawalete ndani ili wajiunge nao wajifunze kuomba pamoja. Na wanafunzi wa Yesu kwenye haya maombi walifanya nini kingine? Waliungama dhambi zao, wakaacha dhambi, wakasafishwa, wakatakaswa, ndipo wakamwagiwa Roho Mtakatifu. Na sisi tusipoungama dhambi zetu na kuziacha, Roho Mtakatifu hatupokei, muhuri wa Mungu hatupokei. Tunasoma katika kitabu cha Prayer, page 118, paragraph 3. It was by the confession and the forsaking of sin, by earnest prayer and the consecration of themselves to God, that the early disciples prepared for the outpouring of the Holy Spirit on the day of Pentecost. Wanafunzi wa Yesu walijiandaa kwa kumwagwa kwa Roho Mtakatifu siku ile ya Pentekoste kwa kuziungama dhambi na kuziacha, kwa kuomba kwa bidii na kujiweka wakifu kwa Mungu. Haya mambo yote ni mambo mazuri. Bwana asifiwe. Wakati ambapo kanisa la Wasabato sasa hivi limesimama, ni mahali ambapo Roho Mtakatifu anaenda kumwawa. Anamwagiwa nani? Wale ambao ni nyota za Mungu, ambao wamekuwa wakijiandaa, ambao wanaendelea kujitenga na dhambi na kushikana na Yesu, ambao wanaendelea kusafishwa ili wawe safi, wakamilike, waweze kutumika kwenye huduma hii ya mwisho ya kuonya ulimwengu, Yesu aweze kurudi. Tumeingia kwenye kipindi ambapo inabidi tufanye maamuzi mema. Tuombe, tuombe, tuombe. Let us strengthen our home churches. Kanisa la kifamilia tulitie nguvu. Hata majirani, kama wewe uko peke yako, ona majirani wawili watatu, panga ratiba ya kufanya maombi, maana Roho Mtakatifu hata mwawa kwenu ikiwa mmesambaratika. Inabidi tuungane kwenye maombi vile ambavyo neno la Roho ya unabii limetuambia. Na unapoyasikia haya, labda unajiona ya kwamba umeasi kiasi cha kwamba ni kama unaona umechelewa. Labda umeangalia umeona ya kwamba labda una dhambi nyingi. Je, utakubalika katika hii dakika ya mwisho? Kabla ya rehema kwa Wasabato kufungwa, una nafasi. Kama umejiona ya kwamba labda umekuwa umerudi nyuma na sasa umeguzwa, mshikilie Yesu. Anguka miguuni mwa Yesu. Hajatoa Roho wake Mtakatifu kwako ikiwa bado unasikia huo msukumo ndani yako. Anatutia moyo katika kitabu cha Christian Experience and Teachings, page 190, paragraph 1, ya kwamba usikate tamaa. Anasema, no one need say that his case is hopeless, that he cannot live the life of a Christian. Ample provision is made by the death of Christ for every soul. Jesus is our ever-present help in time of need. Only call upon him in faith, and he has promised to hear and answer your petitions. Bwana asifiwe sana kwa neno la kutia moyo kama hilo, ya kwamba ikiwa umejiona kwamba hali yako inataka kukukatisha tamaa, Yesu amesema ya kwamba kafara ambayo ameifanya ni ya mpaka ya dhambi zako. Yuko tayari kukupokea na kukusamehe. Haujachelewa. Shikilia hili neno. Shika hili tumaini ambalo nimeleta kwako, ya kwamba tutengane na dhambi, tushikane na Yesu. Kimefika kipindi cha kuagana na imebidi.
Kuagana tayari kumeanza. The shaking imeanza ndani ya kanisa la Seventh Day Adventist. Hii itatoa magugu na ngano iweke kando. Msimamo wako ndio utakaoamua ya kwamba wewe ni magugu ama wewe ni ngano. Fanya maamuzi mema. Mtoto wa Mungu, tuombeane. Mtoto wa Mungu, nami niombee. Waalike wengine kwa kuambia kwamba muda umeisha, kilichobaki ni kwamba tufanye maamuzi mema ya kwamba sisi we have chosen Christ. Tumechagua kusimama kwa upande wa Yesu. Tumshikilie Yesu. Huyo ndiye nimekuachia. Ukimshikilia hakuna wasiwasi hapo. Utashinda, na hata hii vita kuu ijayo utasimama. Hili wimbi lingine, hili shambulizi ambalo naona linaendelea litakuwa baya zaidi. Mchafuko wa ibada na uasi ndani ya kanisa la Wasabato utakuwa wa kuvunja moyo. Lakini hapo hapo ndani, hiyo ni ishara na ni ushahidi tosha ya kwamba ni kanisa la masalio, maana neno lilisema linaloshambuliwa ni kanisa la masalio. Humo ndani mna watu wanaoshika amri za Mungu na ushuhuda wa Yesu. Hao ndio Yesu atasimama aseme, here they are. Ndio hawa ambao wameshika amri za Mungu na wameshika imani ya Yesu. Kwa hivyo ukiona huu mchafuko unazidi kuja mbio mbio, jua ya kwamba shambulizi limefanyika, na nyuma yake hivi karibuni nilikuonyesha ya kwamba vita ya alama ya mnyama nayo ndio hii inafika. Na kuombea ya kwamba Bwana akubariki ufanye maamuzi mema.